Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na interview ambayo imeenda viral huko mtandaoni, hususan kumuhusu moja kati ya wanamuziki wa muziki huu wa Bongo Flava wa muda mrefu sana. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana miaka ya 2000 mpaka sasa hivi. Of course ameacha kidogo kufanya kazi za kimziki kutokana na baadhi ya sababu ikiwemo matatizo ambayo mwenyewe amedai kwamba na matatizo ya kiafya na vitu vingine mbalimbali. Hapa tunamzungumzia DUDUBAYA. Bwana, DUDUBAYA ni moja kati ya wasanii ambao hivi karibuni alikuwa na trend miaka kama 4 hivi iliyopita, alikuwa na trend tena kutokana na baadhi ya kazi ambazo alikuwa ameziachia, kutokana na influence ambayo alikuwa nayo mitandaoni, kutokana na interview ambazo alikuwa anazifanya na maneno ambayo alikuwa akizungumza, mpaka ikapelekea kuja kuachia track na Rayvanny ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Konki Master. Sasa ile track pamoja na vitu vile ambavyo vilikuwa vina trend kwa wakati ule kumhusu yeye vikamfanya awe karibu na timu nzima ya WCB, lakini baadaye huko inasemekana kwamba wakaja wakagombana upya kwa mara nyingine tena. Mm. Sasa walivyogombana ni kwamba sasa hivi amekuwa akizungumza vitu vingi sana pia kuwakosoa au kuwasema vibaya wasanii wa WCB. Sasa leo bwana, tunachotaka tuzungumze ni kuhusiana na interview ambayo imeenda viral kama nilivyosema hapo awali, lakini inamhusu ALIKIBA na Harmonize. Lakini DUDUBAYA wakati anahojiwa akaamua kurifaa tukio ambalo lilishawahi kumkuta pia Diamond back in the days. So kitu ambacho kili happen bwana ni kwamba hii ni swala la Harmonize kuwa karibu na ALIKIBA kule Dodoma, na kulikuwa kuna hii video ambayo ili trend sana ikiwa inamuonyesha ALIKIBA kama vile alikuwa anamkwepa Harmonize. Harmonize bwana ni kwamba alijitahidi sana kuwa karibu na ALIKIBA. Watu walikuwa wanasema kama vile alikuwa na shobo au alikuwa anajiforce sana kuwa karibu na Kiba kwa muda mwingi ambao walikuwa wako pamoja kule Dodoma. Lakini at the end of the day ni kwamba ALIKIBA alikuwa anampotezea sana Harmonize na kupelekea video moja ilikuwa imepatikana na ikatrend ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa anataka kumshika mkono ALIKIBA, alafu ALIKIBA akatia mkono mfukoni. Umeona bwana, yani kama vile ALIKIBA alikwepa kushikana mkono na Harmonize. Sasa hiyo ndo clip ambayo amekuja kuizungumzia DUDUBAYA akiwa anadai kwamba hii issue ilishawahi kumkuta pia hata Diamond. Nadhani unakumbuka kuna kipindi Diamond bwana alienda kumsalimia ALIKIBA, ALIKIBA hakumpa mkono, akampa mkono yani kiganja yani kwa nyuma yani. Umeona? Lakini kama vile hakuwa anataka kushikana mkono na yeye moja kwa moja. Lakini ukiachana na hilo, DUDUBAYA akasema kwamba hiki kilichojitokea ni kama vile marudio, ni kwamba hawa wasanii bwana wana sababu zao kwa nini huwaga wapendi kushikana mikono na wasanii wenzao kwa sababu ya imani za kishirikina. DUDUBAYA ameelezea kiundani zaidi akiwa anadai kwamba wasanii wanaogopa kuwapa wasanii wenzao mikono kwa sababu wanahofia kuchukuliwa nyota. Umeona bwana, anasema kwamba huenda msanii akawa ameenda kwa mganga akaambiwa kwamba bwana, ukienda pale ukikutana naye mtu msanii fulani hakikisha unashikana naye mkono and then unakuwa umebeba nyota yake. Kwa hiyo huwaga wanaepuka vitu kama hivyo, na hivyo ndivyo ambavyo alivyozungumza DUDUBAYA, na ndio maana ALIKIBA amekuwa akiwakwepa hawa wasanii wenzie kushikana nao mikono kama the way alivyomkwepa Diamond, lakini pia kumkwepa Harmonize juzi Dodoma. Lakini vile vile ni kwamba ALIKIBA, huyu DUDUBAYA amesema kwamba ALIKIBA ni msanii ambaye huwaga hapendi shobo, na ndio maana hata akihojiwa kuhusiana na ukaribu na wasanii wenzie kama vile Harmonize, kuna kipindi ambacho ALIKIBA aliendaga Kenya, alivyotua tu pale airport, waandishi wa habari wa kule Kenya walimhoji kwamba je, una ukaribu na Harmonize? Kwa sababu Harmonize alishawahi kutoaga nyimbo ambayo alisema kwamba mwanae wa Cinderella, yani akiwa anamaanisha kama vile ALIKIBA ni mwanae, yani mshikaji wake, mtu wake wa karibu, ambapo ALIKIBA alijibu hilo swali kiukavu ukavu kabisa, akasema kwamba yeye wala hana ushikaji naye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue ambayo ameizungumza DUDUBAYA. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba hii hapa ndio sababu ya msanii ALIKIBA kukataa mkono wa Harmonize. Alafu kaendelea hapa chini katika caption wakiwa wameandika kwamba kwa mujibu wa msanii mkongwe wa mziki DUDUBAYA amesema kwamba sababu iliyomfanya ALIKIBA kukataa mkono wa salamu ya Diamond na Harmonize ni kuhisi kwamba Wanaweza kumpokonya nyota yake. DUDUBAYA anasema kwamba ALIKIBA hapendi kusalimiana na hawa wasanii kwa mikono kwa sababu kuna wengine wanatumwa na waganga wao kwamba waende wakamsalimie, wakasalimiane naye tu kwa kushikana naye mkono, tayari unakuwa umeshaichota nyota yake, na ndio maana amekuwa akiwakwepa. So hiyo ndo sababu ambayo ameitoa DUDUBAYA. Lakini pia kuna maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali, lakini pia vile vile kuna peji za kutoka Kenya nazo pia zimekuja kuzungumzia hii issue. Kwa hapo kuna peji kutoka Kenya wamekuja wameripoti kuhusiana na kitu ambacho DUDUBAYA amekizungumza. Okay, wameandika kwamba veteran bongo rapper DUDUBAYA reveal shocking reason why ALIKIBA reportedly avoid shaking hands with Diamond Platnumz and Harmonize. Yani the same kama tulivyozungumza pale awali kwamba legendary veterani rapper kutoka Tanzania DUDUBAYA ameeleza sababu ambayo imeshtua watu wengi sana kuhusiana na sababu ambayo iliyompelekea ALIKIBA kukataa kushikana mikono na wasanii wenzie kama vile Harmonize na Diamond. So hii habari bwana imetrend mpaka Kenya mzee. Ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukahisi kwamba ilikuwa tu ni for fun, lakini at the end of the day watu wameipa uzito na imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimekuwa zikijadiliwa almost Afrika Mashariki nzima kuhusiana na sababu ambayo huwaga inampelekea ALIKIBA kukataa kushikana mikono na wasanii wenzie, kwa sababu hivi vitendo tumevishuhudia zaidi ya mara tatu. Haya, huyu hapa anaitwa Dimo Boys TZ amekuja ameweka hapa maoni yake, ameandika kwamba huyu Harmonize bwana amezidisha shobo kwa msongo bwana, ukaona hata kama anapewa mkono na nyie okay. Haya, kuna mtu amesema kwamba hao ni wagombanishi kwa sababu bwana, mbona kama vile Ali alikuwa bize tu hakuona mkono wa Harmonize, lakini watu mmeshaanza kutengeneza story. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiki kilichotokea kiukweli inaonekana kweli ALIKIBA ana nyota kubwa, anaogopa watamuibia. Kwa sababu kwamba kwani Kiba ni nani? Mbona wewe? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, huu muda we baba ungejitibia kwanza kuliko kuzungumza hivi vitu mtandaoni. Kwa sababu bwana, kanapenda sana kiki za kipuuzi, haka kana force sana vitu. Kiba huo ujinga hapendi. Umeona eh? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba ALIKIBA anamkataa sana Harmonize, sema tu Harmonize halijui, anajifanya kama vile alioni hilo, anajitahidi sana kujisogeza karibu naye. Kwa mtu mwingine sababu bwana, mtu hawezi jua kila kitu jamani. Huyu jamaa kila kinachotokea mitandaoni lazima mkamuoji. Huyu jamaa ni kivuruge tu. Umeona, kwa kuna watu pia hawajapenda kwamba kila kitu ambacho kina happen mtandaoni waandishi wa habari wanaenda kumhoji DUDUBAYA atoe maelezo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.